So Sharon Wendoh is already in studio na leo tutakuwa tunazungumzia hii biashara yake ya kubake pastries na keki, ilianzia wapi, alipata motisha wapi, na maybe yeye mpaka sasa hivi has she made money, ni changamoto gani amepitia, na maybe kama pia wewe ni mfanyi biashara na unataka kuingilia biashara kama hii, then you are in the right place. Sharon, karibu sana kwenye studio zetu za Radio 47.
Asante.
Umetoka wapi mpaka mkafika hapa hivi Muthaiga?
Around Mombasa Road, hapo South B.
Oh, Mombasa Road. Ah, okay, mmefika mapema because watu wengi wakiambiwa Mombasa Road, they usually arrive very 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 late.
Yeah.
So karibu sana, asante sana kwa hii package na naona hapo umetupikia how many are this?
Karibu.
12.
12 cupcakes.
12 cupcakes.
Yes.
So normally if I'm to buy this, ningenunua shilingi ngapi?
Around 1600.
1600.
Yes.
Okay, per cup na zinanukia.
Mm.
Umebeka asubuhi?
Yes. Very fresh.
Hey, they just, in fact, they
Fresh.
Nimekaa tu hapa na nikasikia. So Sharon, hebu tuanze.
Mm-hmm.
Let us start from the top. Umekuia wapi? Maybe your upbringing, umelelewa sehemu gani na what inspired wewe kuanzisha Treats by Wendo?
Most of my life nimelelewa Mombasa Road area, hapo South B.
Hapo hapo tu mali, ni mali you still live there?
Yes, I still live there.
Okay.
Tangu nikuwe class 3, that's when we moved there.
Okay.
And that's when I met a group of friends sasa. Nilikuwa nimetoka Buruburu. Buruburu nayo tulikuwa na marafiki tofauti compared to where I moved.
South B.
Yes. Sasa nikakutana na marafiki ndo tulikuwa tunatafuta vitu za kufanya fanya kutu keep busy every time, every time. Sasa nilikuwa na rafiki yangu mmoja, mzazi wake alienda Paris.
Okay. Oh, thank you. Thank you.
Kurudi kutoka Paris akamletea kitabu iko na recipes za keki, cupcakes, hizo vitu zote. Tukafurahia sana, tukasema hizi zote tutazitengeneza na tutazijaribu.
So hapa ni class 3.
Not class 3 really, tuseme 5 hapo 6.
Okay. Bado mko wadogo.
Yeah. Sa hapo ndo tulianza, tulikuwa tunapika pika, tunakutana kwa, tuseme leo tunasema tunakutana kwa nyumba ya fulani, tunaamua tuna either tunapika ama tuna bake, tunachagua moja. Lakini hiyo kitabu tuliipitia recipe after recipe tukizijaribu.
At that age,
Yes, we were very interested in those things.
and maybe hapo you are like 11 or like 10 years.
Yeah, around there.
Something like that. Ama 9 hapo depending.
Yeah. Mm.
Okay, so unasema kwamba mlikuwa mnakutana kwa nyumba ya mtu, so maybe tuseme nyumbani kwenyu, mnaenda mnapika.
Mm. Yes.
Wazazi hawako wana issue na hiyo? Mtu anasema kwamba oh, hiyo oven maybe mnatumia pesa nyingi, the oven is too expensive, what what, kulikuwa hakuna mambo kama hayo?
Wanakasirika lakini tunaendelea tu.
Nani aliwafundisha hata kuoperate hizo vitu, kwenda kufungua oven, kwenda kuweka makeki huko ndani? Because man, it feels like hii society ambayo tumelelewa ya Kiafrika, hayo tutasema kama ni mambo ya kizunguzungu.
Mm. Yeah.
So what really made you mnasema kwamba si we can, tunakoroga, tutasoma na tutafuata hii recipe? Is it something maybe uliona wazazi wakifanya kwa TV tu?
Kwa TV pia kulikuwa na hii show inaitwa British Great Baker kwa DSTV.
Eh. Yes, I remember that show. We used to watch it also.
Yeah, we used to watch it a lot and we were very interested in it.
Okay.
Yeah. Tukasema anaweza pia, si tunaweza jaribu, tuko na oven, tuko na unga, tuko na mayai, si tujaribu.
So mlikuwa mnapika zina backfire ama zinatoka tu?
Zina backfire tu zote. Lakini moja moja, mbili mbili zinajaribu na tuliendelea tu hivyo.
Okay.
Yeah, tukijaribu.
Aya, sawa. So mkafanya hivyo primary school, then from there what next?
From there sasa tukaenda high school. Mi nilienda Kenya High and then I joined home science because I was very interested in cooking, vitu mambo ya jikoni tu.
Okay.
Yeah, so nikajoin home science and nikajua more about baking and then now the technical bit, the theory yote tukaweza kufunzwa.
Hapo tu shule sasa, high school.
Yes, high school.
Okay.
Alafu sasa after high school sasa ndio nikaamua ni practice juu niko na wakati sasa.
Okay, so now this is what, 20?
Nilimaliza high school 2019.
Okay, 2019.
Yes.
So after 2019 hivi ukasema kwamba I want to practice whatever nilijifundisha shule.
Okay, si kuamua, ni COVID iliamua.
Okay. So 20, COVID ilianza 2020.
Yes.
So when you say COVID ndo iliamua kwamba utaanza kupractice, what led to that decision? Mbona ukusema wacha nijifundishe kupika kitu ingine since already I know how to do pastries, niangalie maybe kupika, kufanya barbecues, kufanya nini nini, mpaka ilisema tu wacha nianze kujifundisha kupika keki?
Ilikuwa tu ile motivation yangu mostly ilikuwa kwa kupika keki kuliko kupika chakula nyumbani. Juu nilikuwa napenda zote. Shida ni nikipika chakula yangu nyumbani, nitapika spaghetti na nitakula peke yangu juu wazazi hawapendi spaghetti. Watakula ugali na hizo vitu zingine. Sasa nikasema hapa hawani appreciate sana, wacha nikuje hapa kwa baking. Nijaribu nione kenye naweza fanya. Nione okay, huku kwa TV wanatengeneza keki zinakaa smart hivi. Hadi mi nijaribu ni bake na ni decorate. Nione kama naweza fika hiyo kiwango. And I found it very interesting to me, learning new things, vitu tofauti tofauti.
So where did you learn these new things? Bado kwa TV ama ulienda YouTube and you
Online. YouTube, TikTok, Instagram, naona tu video nasema, hii inakaa naweza fanya. Natafuta ingredients supermarket hivi, nanunua, najaribu. Na hivyo tu ndo ilianza.
So you didn't go to school hata kujifundisha ku decorate keki vile una decorate?
Nilienda baadaye, but nilikuwa nishaanza hata biashara yangu.
Okay, so hiyo 2020 ikawa tu unafanya YouTube, una Google, and you didn't think of maybe going to school kufanya kitu ingine ama kwenda kusomea maybe mambo ya keki sasa, si, like kupata kama degree?
Yes. Oh yeah, when I was in high school, now when doing home science, nilikuwa nimeanza kufikiria doing hotel management as a course in university. But obviously wazazi wanataka medicine, you're an A student, you do medicine, blah blah blah.
You do something else.
So medicine tena marks zikakataa kidogo, tukaamua basi mimi na wazazi tukaamua tu tufanye IT instead of hotel management. Juu wanaona hotel management kuna kusimama mingi na sitawezana nayo. So akani convince na pia mi nilikuwa sawa na IT, tukaamua hivyo.
So ukaamua kuingia IT, but passion ilikuwa kwa kupika, kwa kubake.
Kubake, sasa inafanya kando ikubake ya kujifurahisha tu. It was nothing serious.
Haya. So when was Treats by Wendo born?
Treats by Wendo was born 5th May of 2020 during COVID. What happened was rafiki yangu moja alikuwa na birthday. Nikaamua acha nimtengenezee cupcakes. Nimejua kutengeneza cupcake hapa na pale.
Kama hizi sasa.
Naam, kama hizo. Nikaamua acha nimtengenezee cupcakes. Kupeleka kila mtu akapenda, wakasema ziko smart. Marafiki wangu wakaanza kupost kwenye Instagram kusema ukitaka cupcakes just go to my friend Wendo, she'll make them for you. You know hivyo. And then watu wengi wakaona Instagram, aya unatengeneza keki, si uanzishe page, anzisha biashara. Tukasema si tufungue page tuone, we see how this goes. And that's how me and Ted, we decided let's open a page and see how it goes.
Oh, so Ted was the one who was supposed to come. He's the other co-founder wa Treats by Wendo.
Yes, yes. Yes. Yes.
Okay, so at that point, when Ted mkasema kwamba tuanzishe hii Treats by Wendo.
Yes.
Tufungue page Instagram na tuanze kubake. How much did you put down?
Really, hakuwa na down payment because now I'm baking in my mom's house. Unga ni ile ya chapati tunatumia.
Ya, unga ya chapati ya mama, ya mama.
Sukari ni ya, yes, ya mama. Sukari ni ya mama, jikoni ni ya mama, stima ni ya mama, kila kitu ni yake. So like supermarket naambia tu dad niletei, niletei, niletei. So there's nothing I put down. I just started using, nilianza tu kutumia hizo vitu ziko kwa nyumba na nikaanza hivyo.
Okay, so ulianza kutumia tuseme zile products za readily available in the house that you are not using your money to buy.
Yes. Yes. Yes.
Okay, so when did you start using your own money?
I think maybe
Never, ama mpaka pia sahi tu you still using?
no, sahi I'm using my own money.
Okay.
I think maybe months later when I started buying boxes yenye I can't tell dad enda supermarket uniletee boxes.
Kama hizi sasa.
Yes, sasa hizo lazima nijitafutie mwenyewe, nikapata mahali town, lazima ninunue na hiyo pesa nishapata from these small sales I've already made. And that's how I started slowly slowly getting my own things pole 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 pole.
Okay.
Yeah.
Okay. Haya, so turudi nyuma kidogo. So sahii you've baked your first cupcakes zako za kwanza, mkasema tufungue page tuanze kuuza. So kuweka pale, how long did it take before watu wajue kwamba oh, actually Wendo is making cakes, twende tukanunue?
It didn't take long because my friends were very supportive. They were posting it on Instagram. Now, Instagram, once people post, it gets a lot of viewing, recommendations mingi.
Kuna recommendation.
And then hiyo May, it was Mother's Day period. Sa tuliamua tuanze na offer. Tutengeneze cupcakes at 500 bob for Mother's Day. And then people started buying. Mother's Day, I think it was mid-May, I think. And then ilianza tu hapo. I had like,
Either ni May ama June. One of them.
yeah. Ilianza tu hapo and I got quite a number of orders, and then we saw like, okay, this can actually be a business. Hata mama akasema, hapa naona kuna kitu, jaribu tu uendelee nayo uone tu vile itaenda. Because Mother's Day I got quite a number of orders that I didn't expect.
Kama ngapi? Kama unaweza kukumbuka.
Kama tuseme sita saba hivi.
Na ukafanya, how long did it take you?
Kama okay.
The amount of time it took. Alafu on that note bado nataka sasa mmepiga offer ya 500. 500 for this full box ama ilikuwa 500 for, or for six, For six cupcakes.
For six. For six. And then 1000 for 12.
Okay, 1000 for 12.
Yes.
Okay, so nataka tena kujua, how did you learn how to cost? So kwanza tuambie, tuanze na ile swali ya kwanza, time ambayo ilikuchukua kutengeneza zile orders, alafu kucost, ukajuaje kwamba niki other than the offer that this is, I'll price my cakes for 1600 kama namuuzia mtu box yote ya cupcakes?
Tuseme ilinichukua siku 3 hivi kubake siku moja, and then siku ya pili ku decorate, and then siku ya tatu sasa kuziweka kwa box na kutumanisha.
So hii decoration bado ni ile tu umejifundisha YouTube?
Yeah, bado sijaenda classes, nothing. Ya kujifunza tu at that time. Yeah.
Okay, so hapo ulikuwa tu unauza for fun? Or You knew that this is actually going to be something that will make me money?
For fun tu. For fun. I didn't know it was going to be something serious.
All right.
Yeah.
Haya, sawa. So tukaanza. Now you're still living at home?
Yes.
Mpaka sasa hivi bado unaishi nyumbani?
Yes.
Okay, so unaishi nyumbani. You're using your mom and dad's products.
Yes.
So at what point did you finally say, sitaki tena kutumia unga ya mama, nini ya mama, maybe gas, nini nini nini, let me be self sufficient, and ukaanza kuchukulia hii kama biashara and not just as a hobby?
Tuseme maybe one year later, after sasa nimeenda shule ya kufanya.
So in 2021?
Yes, 2021. I did a 1 week course. Royal Delights. It's called a bakery called Royal Delights. The lady Yes, the lady used to stay in our estate.
Okay, one week course.
So akatangaza tu hapo kwa estate ako na classes za baking. Mamangu akasema, si uende uone kenye wanafanya yenye wewe haujui. You learn more. Alafu sasa si nikaenda wiki moja nikafanya hiyo course. And then nilianza na cupcakes kwanza. So after hiyo course ndo nikaamua acha nianze keki. Sasa vile nilianza keki ndo nikaanza kununua kila kitu peke yangu.
Hizi keki kubwa kubwa?
Yes.
Sasa.
Yes.
Haya, so now let's go back. Umeenda shule just one week.
Yes.
Ukiwa shule, did you feel like this is a waste of my time, like hii kitu yote ningekuwa tu nimejifundishia YouTube, ama kuna kitu kweli uliona ukasema, "Wow, if I had not come here then singejua hii"?
Most of the things nilikuwa najua, but kuna tricks zenye hautaona online. Unajua hizo za online ni za wazungu wazungu. Kuna tricks zenye ziko Kenyan based, like kutumia Prestige instead of butter, because butter is very expensive. And in Kenya people use Prestige. I didn't know that. Sasa vitu kama hizo ndogo ndogo ndo niliweza kujua, na pia tukafunzwa costing. Ndo nikaweza kujua kucost my products hivyo hivyo. Ndio.
Okay. Na hiyo kupakapaka ile hii cream na nini na nini, hizo ulikuwa umeshaji you had aced it.
Nilikuwa nishajua most of it. Yeah.
So tu kwenda shule was for the, na hizo zilifundishwa hapo kwa hiyo hata kama bado ulikuwa umejua,
Yes, zilifundishwa. It was just kunipea confidence that I'm doing the right thing.
One week, is it enough?
Yes, it is.
For you ama mtu ambaye maybe ni beginner? Maybe sasa tuseme kuna mtu anatusikiza na yeye hajawahi, ako tu na interest, anafanyaga ile tu baking ya nyumbani, but akiambiwa paka paka, pamba pamba keki, ifanyie fanyie mazagazaga, one week inatosha?
One week inatosha.
It's enough?
It's enough.
Oh.
You just get the basics and then uko na recipe moja mbili, sasa hiyo ingine unaenda unajaribu mwenyewe. Juu siku hizi hata people who are offering baking classes, they do 2-3 days, so one week is more than enough to learn.
All right.
Yeah.
Aya, sawa sawa. So in studio tunazungumza naye Sharon Wendoh all the way from Treats by Wendo. Anasema kwamba alianza rasmi 2020, lakini maswala ya kubake ni vitu ambavyo vilikuwa kwenye moyo wake. So alifanya tu akaperfect na akaenda shule just one week course, lakini most of the time, most of the things she actually learned from the School of Hard Knocks pale kwenye YouTube. Aliangalia, akajifunza, alafu sasa when akaingia sasa kubake zile keki kubwa kubwa, kwa sababu alikuwa na bake cupcakes. Kwenye keki kubwa kubwa hapo ndo tumefikia. Akadecide kwamba now it's time for me to make this into a proper business, na pia shule walikuwa wamefunzwa maswala ya costing. Tuingie madukani kidogo, afu tutakuwa tunaregea na Sharon Wendoh all the way from Treats by Wendo.
Bas, kaende kaende. This time kompeni kompero safi. Ushindi ni wewe kuamua. Gurumisha ufeel the roar na KCB upate cash rewards, 8 daily winners of 2000 bob na a weekly winner of up to 500K. Usiachwe nyuma, deposit at least 1000 bob into your KCB account via KCB Paybill, bank agent, ATM or branch to qualify. T's and C's apply. KCB, for people, for better.
MchikichoNaMkamburi Chigogo. Radio 47. HapaNdipo.
Po.
Hapa ndipo.
25 minutes left tufike mwendo wa saa 6 kamili ndani ya Radio 47. Hapa ndipo naitwa Mkamburi Chigogo na bado Sharon Wendoh yuko hapa ndani ya studio because today is Biashara Tuesday, na kama bado unataka kugain hela, unatafuta pesa kwa udi na uvumba, you're looking for this money, why would you look any further when mimi Mkamburi Chigogo antiwa bado na kupatia pesa 3,000 more kitu ambacho umewekeza. Umeweka 47 bob, inakuwa multiplied na 3000. Umeweka 50 bob, inakuwa multiplied na 3000. Umeweka 200 bob, inakuwa multiplied na 3000. Zote hizo zinakuwa multiplied, alafu kile kiwango cha chini zaidi kuwekeza ni 47, cha juu zaidi ni shilingi 200. Ukituma unatuma pale kwa paybill 555528 and then account name, weka namba yako ya simu. Whatever amount umewekeza inakuwa multiplied na shilingi 3,000 pesa taslim za Kenya, and then unatumiwa kwenye M-Pesa account ya kwako. Kushiriki ni wakati wowote, na unavyocheza zaidi ndivyo unavyoongeza fursa ya kujishindia. Una gain hela, let your money grow, na BCLB number tutacheza nayo ni 0000051. Sharon, sasa turudi. Unasema kwamba sasa hivi ukasema now after the school, after your training ya one week, ukapata ile confidence, ukasema, "Okay, I think I'm on the right path."
Yes. Yes.
So umeshajua kufanya costing, umeshajua maybe some little hacks za kusave pesa hapa na pale. So initially ulikuwa una bake na butter?
Okay, sio Blue Band. Nilikuwa natumia Blue Band.
Oh, you're using margarine.
Yes.
Aya, sawa. Alright, now ukapata your confidence as a student.
Yes.
So now tell us, this is your first day, you're using your own money from your own pockets.
Yes.
What was your first order na ilitoka wapi? Na was it from a stranger? Was it from someone who knew you? Was it hard to get that client, ama ilikuwa namna gani?
Actually, my first order was from a family member. My sister. It was Yes.
Oh, you have an older sister?
It was what is it called? Bridal shower. Actually, it was not her directly. Kuna groups. Unajua kuna group ya bridal shower au tunapanga hivi, tutamsurprise. So watu wa group wakasema Sharon huwa ana bake cupcakes. I think she can make a cake. And that is where I got my first cake order. Wakachanga tu pesa wakalipa. Pia mi nilikuwa part of that group. Nikasema okay, naweza watengenezea keki, nitawacharge this much.
How much did you charge them?
It was like I did 2000 for a 2 kg cake. Yes.
Was that low?
Yeah, that was low.
I see you smiling.
Say 2 kg is like 4,000. It's double the price.
Umesmile like, hey. Ni vile tu nilikuwa sijui vile hiyo mambo itaenda. So ukawacharge 2,000 for a 2 kg cake.
Yes.
Ulienda hasara?
Sikuenda hasara sana, ndio naanza. Pia sina ile confidence yenye nasema kazi yangu lazima ikuwe 4000, that is my worth. Sikuwa na hiyo confidence bado. Kasema tu acha nianze na hii nione vile itaenda polepole.
Hiyo 2,000.
Juu hata sikuwa sure hiyo keki itatokea tu vizuri. My very first big cake kutengeneza.
Na ikatokaje?
Ikatoka vizuri kabisa. Kabisa, kabisa.
Na decorations, everything looked good.
Yes, it was perfect.
Okay.
Yes.
Aya, so moving on from there, how much did you put down? We want to know because it's very important. Maybe kuna mtu ambaye anasikiza na yeye anasema, "I have everything, lakini sasa sijui nafaa niwe na pesa ngapi." Na maybe yeye hana ile support ya mzazi, hana, aishi kwao, yuko tu kivyake, but anasema, "I have passion to do this thing." Ama hata ni mtu ameolewa na yuko kwa nyumba na anaona hii kitu anaweza fanya.
Okay, vile nilianza sikuweka pesa tu mara moja ati nitaanza na hii 50,000. Ilikuwa tu polepole. Tuseme nimeuza cupcakes, sasa niko na like some 5000, naamua okay, nataka turntable, wacha ninunue hii this time. Nataka ile ya kuzunguka sasa ukitengeneza keki.
Turntable ni ile ya kuzungusha hivi.
Nataka spatula, nataka hivi na hivi, nanunua tu moja moja. Nilikuwa nanunua polepole, but nikiweza estimate niseme you want to start at once, I'd say 50,000 hata ni mingi. Hiyo umeongeza rent, umeongeza stima, hizo vitu zote.
It's a lot of money.
I believe you can start with that.
Okay, least amount, maybe if niko kwa nyumba tu and I'm using resources maybe zile za nyumba.
Hata 10,000 unaweza anza.
Hata 10,000.
Yes.
Okay.
Hizo supplies nowadays wako na set yenye iko na kila kitu you would need to start, which is like
Na zinatolewa wapi?
Town tu kuna bakery stores. Kama I usually buy from Top Serve, Royal Cat, ziko town tu.
Okay.
Yes.
Hizi ziko upande gani?
Kimathi Street and then Royal Cat iko Lois Plaza hapo karibu na Odeon.
Okay.
Yes.
Okay.
Yes.
Haya, sawa. So maybe tell us one so far, tupatie highlight, like your highest moment in business, and then you give us your lowest moment in business.
Highest and lowest. Nianze na gani?
Anza na ile highest. Start with the positive and then we go to the negative and then we look for something else that was positive.
Positive orders zimekuwa zikikuja mzuri. Naweza sema
Na zinatoka wapi? Social media ama bado ni referrals?
Social media sasa. Mostly Instagram na TikTok. Vile kama this year ndo nimemaliza shule last year. So this year I've become more active on TikTok.
Shule ya IT?
Yes. Computer science, Strathmore. Ndo nimemaliza December. So January ndo nimekuwa na time ya kufanya like full time sasa baking.
January 2024.
Yes.
Okay, so wait, you were still in school and you were still baking.
Yes.
How hectic was that?
We were online now in 2020 and most of 2021. We were doing school online. So it was easy. I joined class for 2 hours. The rest of the day I can just bake, bake, bake and do my things. But now when we started going to school physically, I used to bake mostly on the weekends. I can't take weekday orders because I have school from 8 to 5 and it was a bit hectic. Sasa nilikuwa nachukua tu orders za weekend and then pia zile siku zenye sometimes hauendi shule kila siku. So kama siendi shule naweza chukua order ya hiyo siku. Yeah, but nilikuwa najaribu tu kubalance. Most katikati ya wiki niko shule, weekend na bake.
But sasa ilikuwa na kurudisha nyuma ama ulikuwa tu sawa?
Ilikuwa tu, haikuwa biashara ati nalipa rent, ilikuwa tu ya kujifurahisha. Naweza pata shilingi 2 3 hapa na pia niko shule na pia nijikeep busy weekend nisizurure sana Nairobi.
Alright, haya. Sawa. So sahii unasema January 2024.
Yes.
Ulimaliza shule last year?
Yes.
So now you have time. Ndo ukawa sasa active on TikTok.
Yes.
So what do you usually post on TikTok mpaka inaleta traction? And maybe there's someone who's looking to advertise kwa sababu amesikia, oh, you know there's a lot of business online, lakini mtu atasema, ai, gani hiyo na mimi sijaiona. Ni tricks gani hizi mnatumia mpaka mnapata wateja?
TikTok mostly na
TikTok, Instagram, hizo zote, social media zote.
Kama TikTok na Instagram na post video nikitengeneza keki, designs zinakaa complicated and very interesting, and then you use sounds that are maybe trending so that zionekane kwa FYP za watu. And then when mtu akiona tu ni kitu interesting, ana view, anakuwa interested, anasema, "Okay, hii keki inakaa smart, how can I order?" And then tunamwambia pigia hii number and then tunachukua order. Sasa watu wanaona tu video, wanaona hii ni kitu inakaa smart na naweza tamani, alafu anaeka tu order online to strangers, not even referrals, nothing.
Just strangers.
Just meet strangers. They like your work, they like what they see and then they want to order. Yes.
So do you put the price there ama ni mpaka wakati mtu ame reach out ndo unasema, okay, this is how much this will cost you?
Some videos, maybe mtu anauliza kwa comments ni how much, unaweza mwambia ni how much, but we have a price list for just the base cake because people come with very many designs from Pinterest. Sasa kila keki iko na bei yake juu ya design. So tunakwambia hii ndio price list ya keki yenyewe. Kama unataka an extra design, utume picha tukufanyie costing, tukwambie this and this will be extra. But for a simple cake we have a price list. Yes.
Haya, sawa. Before I digress, let's go to your highest moment in business.
My highest moment would be this year, maybe. I got a dessert table order, which is something I've wanted to do. You know, you have stands and then you have cakesicles, cupcakes, you do a cake, and then it was for a bridal shower. So it was to treats to smart smart, unapanga hapo kwa meza, it looks like a whole nice, beautiful setup. That's something I've wanted to do for a long time, and I got a chance to do it this year. Yeah.
Haya. Ehe. Lowest?
Lowest moment, I'd say last year, December. I just finished exams and I had one of my biggest orders. It was actually bigger than this dessert table. She wanted a four-tier cake kama zile za harusi na cupcakes, 70 cupcakes, 70 geo hearts, hizo vitu za chocolate chocolates. But now I just finished exams on Monday and the cake was for Saturday. So Tuesday mi nikaanza kubake, Wednesday nikabake, but I overdid myself on Wednesday and got sick on Wednesday night and was admitted to hospital.
Oh. Ulikuwa umechoka.
Yes.
Yeah. Sasa ikaendaje?
Sasa niko na rafiki mwingine anaitwa Treats by Kui. Tulikutana tu online, tumejuana because we do the same thing. Nikamwambia niko na shida hivi, niko hospitali na niko na keki nimebake, imebaki tu kumalizia na kudecorate. Akasema ni sawa, atanisaidia. Ted sasa ndo alikuwa anafanya errands, anachukua keki nyumbani akampelekea, Akatutengenezea na akamaliza.
Okay. Kwa hivyo client akapata tu, alipata keki yake bila mambo mengi.
Yes, yes. Yes.
Okay, haya, sawa sawa. So tukirudi, kwa sababu tunaingia madukani, nataka tuzungumzie different types of cakes, kwa sababu nimesikia ukitaja popsicles, cakesicles, hizo zote kama mtu hajui hizo ni gani, and maybe unaweza kuwa na mtu amespecialize in doing one specific craft.
Yes.
Unasema tu mimi hapa natengeneza cupcakes, that's it. And what would be your advice to someone who says, sitaki kupika keki zote, mimi nataka tu maybe kama ni hizo popsicles, that is all I'm specializing in? Is that something utaadvise mtu afanye, ama utasema kwamba it is better you do it all, wacha tu client mwenyewe ndo adecide anataka nini? That will be coming up tukiregea tukienda madukani. Hii ni Radio 47, hapa ndipo naitwa Mkamburi Chigogo, na bado Treats by Wendo is in studio today being a Tuesday, tunazungumzia biashara.
Msimu huu wa Pasaka, Quickmart inanogesha sherehe zako. Ungana nasi kwenye Breakfast 47 kila siku tukujuze kuhusu convenience, quality, value ya kufanya shopping Quickmart Supermarket. Pia tutakupatia shopping voucher ya 5000 kila siku ili kukuwezesha kusherekea Pasaka na Quickmart. Quickmart, bei nafuu.
Radio 47 101.8 Garissa.
Hapa ndipo.
Hapa ndipo.
Dakika ni 13 tufike mwendo wa saa 6 kamili ndani ya Radio 47. Hapa ndipo naitwa Mkamburi Chigogo, and it is about that time ugain hela kata sio 55 55 28. Imagine pesa umeweka 50 bob inakuwa multiplied na shilingi 3,000, unatumiwa kwenye M-Pesa account ya kwako bila jasho. Hauhemi, haunyongi mtu, hauibii mtu yoyote, umewekeza tu as a smart investor. Unaweza kuweka 47, unaweza kuweka 50 bob, unaweza kuweka 60 bob, unaweza kuweka hata 150, 200 bob pale katika paybill ya 55 55 28. Account name please weka namba yako ya simu. Chapa inakuwa multiplied na shilingi 3,000, alafu unatumiwa kwenye M-Pesa account ya kwako. Una gain hela, you let your money grow, na BCLB number hapa ni 0000051. Tarehe 30 this coming Saturday tutakuwa tuna link up pale MJ Marina Resort pale Mtwapa, na hii ni kwa sababu mwasi wa Ingo Kate Kulo, the Queen of Rumba, atakuwa anazindua ngoma kuanzia saa 12 jioni na kuendelea hadi che. Mbali na muziki na vinywaji, kutakuwa na bonfire. Hii inafanyika pale MJ Marina Resort Mtwapa. Kwa hiyo kama uko masehemu ya kule Bombolulu, Bamburi, Shanzu, Kiembeni, Kikambala, Utange, Mtwapa, hata pale Malindi, wewe njoo tusakate rumba. Lini? It is this coming Saturday tarehe 30 mwezi wa 3. Ukikosa basi we mwenyewe ndo unajikosea. Haya, Treats by Wendo. So hebu tuambie hizi popsicles, cakesicles, cupcakes, what is the difference?
Okay, kuna cupcakes, which is just queen, kama queen cakes.
Kama queen cakes, kama hizi sasa.
Hiyo I think most people wanajua. Alafu kuna cakesicles, geo hearts, cake pops, hizo zote ni keki kama utengeze cupcakes alafu ucrumble na uongeze cream ishikane, ikue kama ishikane tu kidogo, and then unacover na chocolate.
Sure. Okay. Okay.
So that's the difference. Hiyo iko na chocolate juu.
Okay.
So ni keki na chocolate.
Okay. All right.
And then sasa kuna hizi keki kubwa, kuna ya whipping cream. Whipping cream ni kama hii cream soft ya Black Forest yenye watu I think wamezoea. And then kuna butter cream, hii ni butter na sukari. And then kuna fondant, ile hard icing kwa za harusi.
Zile kama za harusi, ehe.
Yes.
Okay. So which is easier to make for a beginner?
For a beginner, cupcakes and then keki za whipping cream would be easier.
Keki za whipping cream hizo ma sponge cakes.
Yes.
Ehe. Mbona na hizo cupcakes za ngumu kutengeneza compared to hizi zingine?
Si ngumu. Uko na tu tray yenye iko na mashimo, unaweka hiyo karatasi ya cupcake na hiyo mixture, hata ni same mixture ya keki na mixture ya cupcakes ni same. Sasa unaweka tu kwa tray, unaweka tu hiyo mixture hapo, ina bake tu.
Okay.
And then una ice individually sasa.
Aya. So for someone who says mimi nita specialize, sitaki mambo mengi, nita specialize na maybe kazi yangu itakuwa tu natengeneza popsicles. What's your advice such a person?
That one is actually okay because hiyo inakupea sasa time ya kuspecialize on that specific thing na unakuwa perfect at it. Tuseme you can be the best popsicle maker in Kenya na kila mtu anakutafuta juu anajua unajua kutengeneza hiyo kitu.
Will it make financial sense for me?
As a person compared to you ambaye unafanya kila kitu.
Yes, it will.
Ukiambiwa Sharon nitengezee popsicles uko ndani, nitengezee cupcakes uko ndani, nitengenezee sijui sponge cake uko ndani, nitengenezee fondant uko ndani.
Okay, huyu wa vitu mingi obviously anaweza pata pesa mingi.
So what is your advice on a genuine note? Would you advise someone that specialize ama utaambia mtu fanya kila kitu alafu client wako ndo atadetermine ni nini hiyo anataka, so umtengezee hiyo?
Singesema ufanye kila kitu. When you're specializing, pia isikuwe tu kitu moja. Just pick a few, maybe three of them that you're very good at. You will still get your clients. Clients wako, it's just how you look for them na uwapate na you keep them once you get them.
Haya, sawa sawa, acha tupatiane vidokezo afu tutakuwa tunarudi tunamalizia malizia.
Yes.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Mwanamume huko Laikipia ahukumiwa miaka 13 kwa kumbaka mtoto wa kambo, na kamati ya elimu ya seneti kukutana na waziri Moses Kuria. Na mengine mengi hapo mwendo wa saa 6 adhuhuri, naye Edwin Simiyu.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Radio 47, hapa ndipo.
Hello.
Hapa ndipo.
Hello Radio 47, habari ya asubuhi.
Niko fiti kabisa.
Uko buenos. Mi naitwa Mkamburi Chigogo na kupigia kutoka Radio 47 hapa ndipo. Naongea na nani?
Ongea na Charles Chege.
Charles Chege, uko upande gani bro?
Niko Meru.
Uko Meru. Umeweka how much pale kwa 55 55 28 na umerambishwa ngapi kama umepata?
Leo nimecheza na Fuliza bana. Nimeweka ka 47.
Umeweka 47 alafu
Wah! Nime 141,000.
umepokea how much? Sorry?
141,000.
Wa! Kuna yule tulikuwa tunamwambia utaitwa kiongozi, boss mkubwa. 141,000, imagine amepokea courtesy of 55 55 28, na pia wewe unaweza kupata hiyo pesa. Kitu ni simple, 47 bob, 50 bob, all the way to 200 bob. Unachagua any amount ambayo uko comfortable kuwekeza, unaweka pale kwa paybill 55 55 28, account name wakikuitisha unaweka namba yako ya simu, press send, alafu pesa hiyo umewekeza inakuwa multiplied na shilingi 3,000 pesa taslim za Kenya, unatumiwa kwenye M-Pesa account ya kwako. Aya, Treats by Wendo. Sasa tunamalizia malizia. Is this something that unaona utafanya forever ama utaifanya tu mpaka saa zile kazi inakuja? Are you looking for a job? By the way, you are.
Yes. Yes.
Why? Why are you looking for a job and you have something that is making you money?
Because I've done a degree na degree haiwezi kunywa maji hivyo.
Oh, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini degree sikunywe maji and you have something that is making you money?
Personally na feel ni kama biashara yangu ni yangu. It will always be there. I can try this side and see how it goes. If it doesn't work out, I can always come back to my business. Yes.
Kwa hivyo sasa hivi uko katika purukushani za kutafuta kazi even when you're making money.
Yes. Yes.
Oh my God, Sharon.
Yes.
I am very surprised. Okay. Aya, kwa hii biashara you have, is it a co-founder? I don't know if I can call him that.
Yes. Yeah.
Ted. So yeye anaonaje? Pia anakuambia tafuta kazi tu ama anasema hata ukikosa kazi wewe usijali bado uko na hii?
Tuko same page.
Nyote mnatafuta kazi.
Yes. Yeah, hata ako na kazi ndio maana hajaweza kukuja hapa.
Hai, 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 hai. Wow.
Yes.
Okay, sawa. So utamuadvise vipi? Maybe mtu ambaye ako na passion sana ya kubake na anajua kwamba me I can bake and I can do this thing. What would be your advice to such a person ukipatana naye leo hii?
Advice naweza sema usiogope. You just go for it. Ukiona kitu ni ngumu, kitu inakushtua, we jaribu tu, hauwezi jua vile itatokea. Now keep hope and keep trying and keep doing your best. And also kwa hii baking business, feedback is very important from clients. Once you deliver a cake, just ask, did you like the cake? Blah blah blah, ulipenda aje? Sukari ilikuwa aje?
So unafanya follow up na clients.
Yes, so that you better your services. Yes.
Okay. Haya, sawa sawa. So mtu akitaka kukupata ama akitaka kuweka order ya keki, what is the most expensive cake that you have? Most expensive depending on my maybe nimekutumia picha.
Na unaona hii keki kweli kidogo itanitoa kijasho?
Wedding cakes ndo the most expensive usually, juu ziko na ghorofa mingi na ni keki kubwa. Yes.
So hiyo una charge kama ngapi as per now, because maybe prices can change?
Kama wedding cakes, if it's past 5 kgs, we do 25 a kg, 2500 per kg. Yes. So if it's 10 kgs, we do 2500 times 10. And then that's just for the cake.
Hiyo ni 25,000.
Yes. And then the deco, if you bring us a fondant cake, we add 800 per kg for the fondant. Yes.
So kila kitu inakuwa billed per kg, per kg, per kg, per kg.
Yes.
What's the biggest cake you've ever made for someone?
It was a 7 kg cake. Yes.
Akakulipa ngapi, kama unakumbuka?
Hiyo ya 7 kg plus the 50 cupcakes, the one I was talking about, came to a total of like 50,000.
Hiyo.
Yes.
Lakini sasa ilibidi umpe koi.
Yes, ilibidi pia yeye amekula hapo.
Pia yeye amekulia hapo.
Yes.
Haya, sawa sawa. So hizi tutaonja, alafu nitakwambia. My birthday is coming up in April, by the way. Na mi ni mtu wa sponge cakes.
Okay.
So we're going to sample these ones and then I'll see. So sponge cake utanicharge kama ngapi? Let's say if I want to do like a 3.5.
3.5 kg would be around 6,000 hapo.
6,000.
Yes.
Okay. If I'm doing two?
2 kg around 4,000.
Around 4,000.
Yeah.
Haya, sawa sawa. So tukitaka kukupata, unapatikana wapi?
Napatikana Instagram at treats by Wendo, also TikTok at treats by Wendo, and also we have a phone number which is 07 13 37 129 7.
Repeat that again.
07 13 37 129 7.
Okay, so hiyo inapigwa within office hours.
Yes.
Okay. Haya, sawa sawa, Sharon. Thank you so much for coming. We wish you all the very best and keep shining.
Thank you.
Okay.